Bwana ni Vitasa bwana, na leo tuko hapa ni sokoni Tandale bwana. Hapa ni sokoni Tandale kama unavyoona matunda matunda nini kila kitu kinapatikana hapa. Lakini hapa bwana leo tumemfuata Nicholas Mdoe. Nicholas Mdoe yeye anapigana kwenye pambano la tarehe 29 mwezi huu Next Door Arena. Yeye anapigana na Gasite kutoka Botswana. Kwa tumekuja kuangalia maandalizi yake, tumekuja kumsikiliza yeye anatuambiaje kuelekea tarehe 29 kwenye pambano hili. Ni pambano la kwanza kubwa ndani ya mwaka huu 2021. Acha tumcheki mlengo wetu tulomfuata. Je, yuko vizuri? Sho sho. Bwana, huyu ndo mlengwa mwenyewe bwana tulomfuata hapa. Na hapa akiwa anaendelea kidogo kufanya yale mambo yake yale. Lakini acha tudili kwanza na mwalimu wake bwana, tumuulize, je, yaliyomo yamo? Bwana vipi ka?
Safi.
Mambo vipi?
Safi, fresh.
Uko poa?
Mimi nipo poa sana.
Bwana, mnapigana na Gasite kutoka Botswana na Mdoe anaiwakilisha Tanzania. Wewe kama mwalimu sasa, maandalizi yakoje?
Maandalizi yangu mimi mazuri na vile vile box yangu namwamini kwa sababu tumetoka kwenye mechi ngumu tarehe 16 mwezi wa 10 tukiwa tunamsambaratisha Johnny Brennan kutoka Uingereza katika viwanja vya Mabembeani pale Keko. Yalikuwa ni mashindano ya Open. Tulimpiga raundi ya 4 na alishindwa kuendelea. Tulimpiga kipigo kibaya. Kwa hiyo Mbotswana tumemwangalia YouTube, kwa mitandao, ni boxer wa kawaida sana. Sawa? Tutampiga mapema. Yaani Watanzania kwamba waje kwa wingi, umeone, waje kumsupport boxer wao, lakini kutoka hawezi kutoka.
Bwana, huyu ndo mwalimu ujue. Dhamana yetu sisi wa Tanzania inaanzia hapa. Kwa sababu hili ni pambano la kimataifa. Dhamana yetu inaanzia hapa. Lakini bwana, nimeona kuna machampion hapa ujue pia. Hapa kuna machampion hapa nimekutana nao. Hapa nimekutana, soga hivi Kivu tukae yote bwana. Hapa bwana nimekutana na machampion, nimekutana na Gobos na Kivu. Hawa ni machampion pia. Bwana Kivu vipi?
Kama kawaida.
Mambo vipi?
Safi.
Unamuonaje Mdoe?
Nicholas Mdoe ni bondia mzuri, ni bondia wetu, tumemwandaa vizuri, kafanya mazoezi ya kutosha, naamini yuko fiti. Kama aliweza kumpiga mzungu technical knockout, naamini Botswana hatomaliza kutokana tushamwangalia vizuri kwenye YouTube. Asumbui, yani ni mtu wa kawaida sana.
Tunajiamini kwa kutosheleza sana.
Huyu anaenda kupigana Mdoe anaiwakilisha Tanzania.
Sawa sawa.
Anayepigana naye ni Gasite kutoka Botswana. Wewe sasa ukiwa kama mdau, ukimwangalia Mdoe unamuonaje Mdoe kuelekea kwenye hii fight?
Boxer yuko vizuri sana, kwanza ana pulling ya kutosheleza. Alafu isitoshe mimi ninachokisema, huyu Mbotswana aangalie. Boxer ana ngumi moja inaitwa zomo zomo zomolele sunga zomolele safe kuvavagira. Atapigwa
Ngoja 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 ngoja. Hiyo ngumi inaitwaje?
zomo zomo zomolele sunga zomolele safe kuvavagira. Kama atapigwa ngumi ya tumbo Mbotswana, basi utumbo mwembamba utachanganyika na utumbo mnene. Na kama atapigwa ngumi ya kichwa, basi ubongo utachanganyika na damu. Mbotswana ataondoka kwao akiwa mzima au akiwa amekufa.
Bwana mtazamaji, wewe hii ngumi hii style umeielewa vizuri? Acha rudie kwa mara nyingine. Inaitwaje hii style?
Boxer ana ngumi moja nzito inaitwa zomo zomo zomolele sunga zomolele safe kuvavagira. Kama atapigwa ngumi ya tumbo, basi utumbo mwembamba utachanganyika na utumbo mnene. Na kama atapigwa ngumi ya kichwa, ubongo utachanganyika na damu. Mbotswana anaweza mawili, akaondoka kwao akiwa oyoi au akiondoka akiwa amekufa.
Nini?
Akiondoka kwao akiwa oyoi au akiondoka akiwa amekufa. Hatuna masiala wa Tanzania katika michezo sasa hivi. Na boxer anamwamini na pulling ya kutosheleza.
Bwana boxer anamwamini, ana pulling ya kutosheleza. Pambano lililopita ulipiga mtu kwa KO. Pambano hili sasa unatuambiaje na unawaambiaje wa Tanzania?
Pambano lililopita alimpiga Mwingereza KO raundi ya 4 katika raundi 8. Alikuja matokeo yake mwenyewe kichwani kwamba anaenda Tanzania anarudi na ushindi kwa Uingereza. Kilichokuja kumkuta hapa hakuamini, mpaka anaondoka kwao ameishia kulamba sakafu raundi ya 4. Sasa na huyo Mbotswana anapokuja akija na matokeo mwenyewe yake kichwani kwamba atakuja hadi Tanzania ataondoka na ushindi, basi ategemee kwamba ataondoka kichwa chini miguu juu. Tunajiandaa vya kutosha kama kawaida.
Bwana Mdoe anasema yeye anajiandaa vya kutosha. Alipiga yule kwa KO raundi ya 4, huyu naye anatia KO.
Watanzania mnaonitazama, nafikiri mnanifahamu, sio mgeni kwenu.
Kwa sura wengi sana mnanifahamu. Yaani kawaida yangu sikuwahi kuwa mzee mzembe na kuwa niu ni mzalendo wa nchi yangu. Na kuombeni wa Tanzania support zenu, mje kwa wingi mshuhudie Mbotswana anavyokaa katika ardhi yangu ya nyumbani. Sitoweza kumruhusu anipige na kuondoka na ushindi. Anakuja nyumbani na ushindi ataacha hapa hapa nyumbani. Labda aje na matokeo mengine ya kusema aje kupigana. Hata kama akisema aje kupigana, bado vile vile uwezo wa kusema kunipiga mimi hana.
Bwana, hamna kijiji ambacho kinakosa wazee ujue. Hamna kijiji ambacho kinakosa wazee. Uko vizuri? Kweli? Kabisa.
Yaani kwa kijana wangu niko vizuri. Na uhakika kabisa na kijana wangu kwamba atafanya kweli.
Kipi kinachokufanya ujivunie kwa nguvu kubwa?
Kijana wangu kwanza ni mara nyingi kwanza nimpenda mazoezi, pili si mtu wa kuchukua hasira haraka, tatu namwamini 100%. Yaani tuna uhakika na hilo.
Unamwambia Gasite Mbotswana mapema, yani shughuli yake na
Yaani Mbotswana mapema anadondoka tu raundi ya pili na kuhakikishia.
Bwana Mdoe, imani ya wazee ipo kwako.
Nashukuru sana mzee wangu, nashukuru sana, nashukuru sana. Na sitokuangusha mzee wangu, nahakikisha Mbotswana ataondoka hapa kichwa chini, miguu juu kama alivyokuja.
Mimi naelewa. Yaani na uhakika na hilo.
Bwana Mbotswana ataondoka kichwa chini, miguu juu. Kichwa
Lipia kisimbuzi chako usipitwe na uhondo huu.
Azam TV, burudani kwa wote.